Hali ilikuwa sintofahamu katikati ya wiki jijini Beni ndani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, nafasi ambako kulishuhudiwa mauaji ya kijana mmoja kwa kupigwa risasi majira ya saa 1 usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Ijumaa ya tarehe Septemba 13, vijana waliandamana kwa hasira wakiwa wenye kubeba maiti ya kijana mwenza mwendesha bodaboda kwa maarufu taximan mahali hapa, ambaye huyu alipigwa risasi na majambazi wasiojulikana bayana, bali waliodhaniwa kuwa ni jeshi la serikali nchini. Vijana hao walioonekana kuzunguka na mwili kutoka mahali alipouliwa siyo mbali na uwanja wa mpira wa miguu wa mabikira wa kanisa Katoliki mahali hapa, na kutaka kuupeleka kwenye ofisi ya meya wa jiji la Beni. Walijikuta wamezuiliwa na vyombo vya usalama waliofyatua risasi nyingi hewani kwa kuwasambaza. Waliposhindwa kufikia malengo, hao walitawanyika sehemu mbalimbali, wengi wao wakijielekeza kushambulia baadhi ya majengo ya serikali mkiwemo ofisi ya masuala ya kijamii, bila kulisahau lile jengo la uhamiaji nyuma ya ofisi ya meya. Risasi nyingi zilipigwa, hali iliyosababisha kuzorota kwa shughuli zote za siku karibia kutwa mzima. Soko, maduka, uchukuzi, hata mashule ya kibinafsi ambayo yalikuwa tayari yamefungua milango yalilazimika kufunga na kurejesha wanafunzi makwao. Kisa na mkasa ikiwa ni kuuliwa kwa kijana mvulana mwenye umri wa zaidi ya miaka 20 ya kuzaliwa. Hatimaye mazishi ya marehemu yalifanyika Jumapili ya tarehe Septemba 15 mwaka huu wa 2024. Nikiripotia Buha TV kutoka Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni M Msekedide.